Habari za muda huu, karibu tena katika chaneli yetu. Leo napenda kuwaletea mada nzuri na mada tamu sana inayosema nini kazi ya shanga za kiunoni kitandani na nini maana ya rangi zake. Wanawake wenzangu, leo hili ni somo lenu na ni nzuri na ni tamu sana. Tunakwenda kujifunza kuhusiana na maana za rangi za shanga za kiunoni. Natumaini utaenjoy na kujifunza vitu vingi sana ndani ya mada hii ya leo. Okay, napenda tuongelee sana rangi za shanga kwa wale wanaopenda kuvaa shanga, kwa wale wanawake wanaovutiwa kuvaa shanga. Najua wengi mtakuwa mnafahamu rangi tofauti za shanga na maana zake, lakini napenda kuongea na wale ambao hawafahamu rangi za shanga na wanapenda kuvaa shanga. Kuna wanaume wengi wanaopenda wanawake zao wavae shanga ili tu kwa ajili ya kusisimuana kipindi cha tendo la ndoa. Je, we mwanaume unafahamu zinamaanisha nini hizo shanga? Kama ufahamu, karibu tujifunze. Katika swala la mahaba, shanga hutumika kusisimuana, ila haswa utakapopata mwanaume anayejua kuzitumia hizo shanga kipindi cha tendo la ndoa. Natumaini utaenjoy. Kuna wengine au wanawake wengi wanapenda kununua shanga za rangi tofauti tofauti kama pinki, blue. Hizi hutumika kupendezesha kiuno na huwa hazina maana yoyote ile. Rangi zenye maana pindi uwapo kitandani na mpenzi wako. Rangi zenye maana pindi uwapo kitandani na mpenzi wako. Rangi ya kwanza kuna nyekundu. Ukimkuta mwanamke amevaa shanga yenye rangi nyekundu, hii inamaanisha kwamba yupo katika kipindi cha hedhi. Rangi namba 2 ni nyeupe. Ukimkuta mpenzi wako au mke wako amevaa shanga nyeupe, hii inamaanisha kuwa hana tatizo lolote na anaweza akakupa ugwadu wote na raha zote za kitandani. Rangi ya tatu ni nyeusi. Ukimkuta mkeo au mwanamke amevaa rangi nyeusi ya shanga, hii inamaanisha kwamba hana tatizo lolote na anaweza akakupa raha zote, ila tu anakuwa uwanja wake unakuwa haujasafishwa, yani una manyasi au una msitu. Hivyo kama unapendezeshwa na hiyo hali, unaweza ukapata raha zote au akakupa tendo la ndoa. Kama uwezo, unaweza ukasubiria asafishe uwanja wake. Hivyo basi, ukitaka kujifunza mengi na matamu na yaliyokuwa mazuri zaidi, usisahau kuingia katika chaneli yetu ya Bright View, ukasubscribe, ukalike, ukacomment na kushare pia. Utapata vitu vizuri na vitamu zaidi.